Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi mtabibu Maalim Mpiri. Kamera yetu ya leo tumeielekeza, bado tuko Kigamboni na sasa tumekuja katika mzimu maarufu sana unafahamika kama Kijiwe Mtu, na hapa ni mapangoni kubwa, ni bahari hii ya Hindi, na hapa ni mahali maarufu sana kwa wale wakazi ambao wa mji huku wanapokaa, na hapa ndipo wanapokaa wafalme ya mzimu wa Kijiwe Mtu. Kwa wale waganga ambao wanafahamu huku wanafahamu kama mzimu wa Kijiwe Mtu. Kwa hivyo tumeamua leo kuja kutembelea na kuweza kuongea na mizimu iliyokuwa hai ili kuweza kupata faida, na watu ambao wamefika huku wana shida ni vijana wa mtabibu Maalim Mpiri ambao tunashikamana pamoja ili kuweza kufika katika pango hili la Kijiwe Mtu. Lakini pia vile vile ziara hii ya mtabibu Maalim Mpiri, nadhani tumefanya kazi hii kubwa kukuhakikishia wewe mtizamaji ambaye unaangalia YouTube channel yangu pamoja na Instagram na Facebook. Hatujakuacha hivi hivi, lazima tukuletee update ili uone mtabibu Maalim Mpiri kila mahali nafika kwa ajili yenu na kwa ajili ya watu ambao wamekuja nao kwa ajili ya kuomba mambo yao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enyi mizimu mliotawala katika ngome hii ya mzimu ya Kijiwe Mtu, kwanza tunaombeni radhi, tunaingia kwenye mizimu yenu. Lengo na sabaha ni kuingia ni kuweza kuongea nanyi wazee wetu, enyi mizimu mitukufu. Lakini pia vile vile tunaombeni radhi, mtusamee, tunaingia kwa ajili ya kurekodi. Kurekodi ni kamera ili kuweka historia na kumbukumbu ndani ya simu zetu na kwa jumla katika mitandao. Kwa hiyo tunawaomba wazee wetu mturuhusu salama, tunawaomba tutoke salama ndani ya mzimu huu wa Kijiwe Mtu. Najua kuna majini wakubwa, kuna falme wanatawala hapa. Tunaombeni radhi tuingie ndani ya mzimu huu ili kuweza kupata faida na kujua mambo mengi sana. Kwa hiyo tunawaomba mzimu wa Kijiwe Mtu, odini, odini, odini wazee wetu, odini sana wazee wetu. Basi vaini kuna chupa. Odi wazee. Odini. Odini wazee, mzimu wa Kijiwe Mtu. Odini mahali patukufu hapa. Tunaomba radhi, mtusamee watoto wenu, tumefika leo. Tuna shida, tuna matatizo. Nataka tuongee nanyi wazee wetu ili kuweza mtusaidie matatizo tuliokuwa nayo. Tumefika watoto wenu, vijana wenu, tumefika hapa. Tunataka tuwaombe enyi mizimu ya Kijiwe Mtu ili kuweza kufanikisha yale ambayo tunahitaji. Odini sana. Odini sana, radhini na mtusamee pale mahali ambapo tunakosea. Sande, rudi nyuma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad bin Abdullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Tunawaomba enyi mzimu wa Kijiwe Mtu, lengo na sabaha ya kufika ndani ya mzimu huu ni kuja kuwaomba enyi wazee watukufu. Kwanza tumefika hapa tuna shida. Mimi ni mganga, nimekuja na vijana wangu, nimekuja na familia. Tuko waganga wawili hapa. Tunakuja kuwaomba nyinyi mizimu, kwanza mtufungulie milango khairi ya baraka riziki. Kuna watu wana shida zao na matatizo yao, watakuja kuongea hapa, kila mmoja na jambo lake. Na tumetumwa na wazee kufika hapa, lengo kubwa ni kuja kuongea nanyi nyie mizimu, kwa sababu kila mzimu una nguvu, kila mzimu una baraka. Kwa hiyo tunawaomba wazee wetu mliokuwepo hapa, enyi mzimu mtukufu, mzimu wa Kijiwe Mtu, tunaomba upokee maombi yetu, utufungulie milango ya kheri ya baraka, utufungulie milango ya riziki, utufungulie, utupe nuru, utufungulie, utupe pesa, utupe mali, tufanye kazi, tuheshimike ndani ya heshima. Kuna wengine na shida zao mbalimbali, basi wote tunafika hapa, maombi yetu muweze kuyapokea ya kwende salama. Kwa hiyo tunawaomba sana wazee wetu kwa heshima kubwa na taazima, kila mmoja atafika hapa ili kuweza kuomba matatizo yake na shida zake. Tunaombeni sana mtusikilize, sisi ni watoto wenu.